Naomba tuendelee kuonyeshana ushirikiano na endapo nitakuwa nakupigia simu tafadhali naomba pokea na kunionyesha ushirikiano wa kina zaidi.
Sawa.
Tunaelewana kweli?
Sawa. Nakuelewa.
Basi nikutakie majukumu mema.
Asante nawe pia.
Na shukrani.
Haya, asante.
Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako, nashindwa hata kujongea.
Halo? Eh. Na mimi eh. Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Haya.
Hivi Zuena, ni kwa nini unanifanyia hivyo? Hivi mimi ni mtu wa kuteseka kweli? Kila siku nakwenda narudi, nakwenda narudi, tunaongea jambo lile lile. Shida ni nini? Kwa sababu mimi sioni ugumu wake hapa. Ni swala la kutekeleza tu. Una shida gani?
Naelewa Jordan, lakini alafu hata hivyo mimi si nilikwambia hapo usije tena jamani. Eh? Si unajua mimi nimeolewa.
So
Mume wangu anaweza akaja hapa akatukuta katika haya mazingira sio mazuri.
okay, kama ungekuwa unajua hiyo, basi ungetekeleza ninalokuambia. Alikuwa ni swala rahisi tu.
Sasa dokta, hivi tunaweza tukatufunulia tuone umwe?
Ya, mnaweza tu kuangalia. Hata hivyo umeletwa hapa kwa ajili hiyo.
Nadhani ukifungua ili aweze kuona. Fungua tu dokta.
Sikiliza basi. Sikiliza basi.
Mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako, nashindwa hata kujongea.
Dokta.
Sikilize basi, hii sehemu haihitajiki kelele. Hii sehemu haihitajiki kelele. Hii sehemu haihitajiki kelele. Tunaelewana lakini?
Mke wangu nisamehe jamani. Mke wangu umerudi hivi tu. Turudi tuanze mapenzi tena upya jamani mke wangu. Baba yetu ametusuluhisha, tumemaliza matatizo yetu. Kuchukua jamani.
Sasa sikiliza.
Sawa, naomba nipe muda, mimi nitafanya kila kitu.
Unasahau kama sisi binadamu. Hivi leo na kesho nikadondoka, au leo na kesho mimi sipo, unafikiri ni nani atalijua hilo swala? Na huo ndo wasiwasi wangu mimi. Muda ukusubiri, na mimi siwezi kukusubiri Zuena.
Najua unayoyapitia, lakini naomba tu nielewe mpenzi.
Naona unielewe. Bado hujanielewa Zuena. Sasa sikiliza, nakupa nafasi ya mwisho, nakupa last chance.
Lakini
Ah, no, hakuna cha nini, mimi nimemaliza.
Huu mwili tumeokota porini ukiwa umetupwa, lakini baada ya majibu ya daktari na vipimo vya postmortem imegundulika huu mwili umegongwa na kitu kizito. Hatujajua vizuri kama ni gari au kitu chenye msukumo mkubwa sana, ila kwa sababu bado tunaendelea na upelelezi, kwa naomba kuwa mtulivu. Tunaelewana?
Na nikakufanyia hivi mke wangu. Na nikakufanyia hivi, naomba unisamehe mke wangu. Niko nimwisia vibaya.
Afu isitoshe mwili naomba usishike kuanzia sasa. Naomba mwili usishike kuanzia sasa. Tuelewane kwa hilo.
Afande, naomba umchukue muweze kutoka naye kwa ajili ya kuhifadhi huu mwili, kwa maana tunataka tuendelee na taratibu za kurudisha mwili kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti.
Haya, asante, ila naomba tuendelee kushirikiana daktari. Naomba tusogee. Naomba tupite pita pita pita. Kazi moto. Sikia basi.
Hapana, huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu halali wa ndoa.
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni, ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma
Mama mwanangu mimi.
unifanya nashindwa.
Mama Neema, wala usilie.
Mume wangu mwanangu mwenzia.
Nimekuambia usilie Mama Neema.
Nisilie kwa nini mimi? Mume wangu nilikwambia mimi mtoto asiondoke huyu, kutaka kulisikia leo umeona tumepata hasara.
Kulia kwako hakuna msaada wowote, na wala usiwe na mwendelezo wa kulia moja kwa moja. Mimi najua usivyovijua wewe. Chochote ambacho mimi nakifahamu wewe huwezi kukifahamu, na kama ungekuwa nakifahamu kilio hiki usingeanza kulia mapema.
Baba Neema, inaniuma, inaniuma mimi, nilijua tu haya yatatokea. Kila siku nakwambia mwanangu, Mume wangu mwache mtoto wetu abaki, huyu mtoto wetu. Mwanaume anaoa mke mwingine, umeona alotokea, umeona. Na wewe ndio umesababisha.
Nisikilize nikwambie tu, njia panda hupita watu wengi, na panapopita watu wengi pana mambo mengi. Wewe nimekwambia mke wangu usilie, wacha kabisa. Huyo alikufa ni mtoto wao, sio mtoto wangu mimi kama Ramadhani kama. Nafahamu mtoto wangu bado yuko hai, hajakufa. Mimi naona vitu vinavyoonekana na sivyoonekana, mimi naviona, ila wewe huwezi kujua na wala huwezi kuona hivyo vitu kwa sababu huna macho ya kuona. Kwa hiyo nisikilize mimi, wacha niende zangu mjini nikajue mbivu na mbichi, nitakupa taarifa mke wangu, wala usijali kabisa. Achana na kulia, acha kabisa. Silie, silie mpenzi wangu bwana.
Baba Neema, Baba Neema, nakuomba twende wote.
Hapana,
Siwezi kubaki, twende wote mume wangu.
hapana, wewe unatakiwa ubakie hapa nyumbani, hakuna mtu.
Nikamuone mimi, saa ingine watu wamedanganya, Neema yupo, Neema saa ingine yupo.
Mimi nitakuletea taarifa sasa. Usilie mke wangu, huo ni uchulo, unamchulia mtoto, sio vizuri.
Mume wangu, mimi naomba twende wote.
Hapana, wake nyumbani, nyumba haina mtu.
Juma, Juma, vipi? Juma, vipi kaka? Kuna nini? Juma, niambie basi mwanangu, una shida gani? Umekuja hapa uongee chochote, shida nini mwanangu? Juma, Juma, ongea basi mwanangu. Kaka, kaka, mbona sikuelewi? Zungumza basi. Kama kuna jambo lolote, naomba usinifiche, mimi mdogo wako, naomba niambie. Niambie. Sasa ndo maisha gani haya? Unakuja unaingia ndani, unapita, unisalimii wala unisemeshi, unatoka unakaa, unakuwa kwenye hali kama hiyo. Unadhani mimi nitakuwa katika hali hiyo? Kaka Juma, Kaka Juma, vipi? Shida nini? Kaka.
Mariamu,
Abe baba.
Mariamu, nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Unajua kama wewe ni wa jina la mama yangu. Nilikuita ili jina kwa sababu wewe ni mama yangu kipenzi. Mimi nani kwako?
Jamani, si baba.
Sio unamwangalia huyu mama yako na kuuliza nimekuita mara ngapi? Jibu rahisi nakutajia, nimekuita mara tatu. Wewe si una kiburi, sio? Sasa nisikilize kwa makini, nisikilize vizuri tena unielewe, na hii itakuwa mara ya mwisho kuongea na wewe maneno mazito makubwa kama haya, na mimi na wewe. Wewe mtoto wewe, unajifanya wewe kichwa ngumu, unajifanya wewe umepinda, unajifanya wewe kishando, unajifanya wewe mtoto wa Kinondoni wewe, sio? Sasa hivi ushakuwa unakula skanka eh? Si ndio? Unaweza kufanya lolote, unaweza kujibu lolote, unafanya unachokijisikia, sio? Mimi sio mtu wa kuvunjiwa heshima, sio mtu ambao ninakwenda sehemu baada nisifiwe najikuta mimi ninanuka kama kinyesi kwa ajili yako wewe. Sasa mwalimu wa taaluma, mwalimu wa shuleni kwako wa taaluma wamekuchoka kwa nidhamu zako mbaya. Nimeletewa barua mbaya sana kutoka shuleni kwenu na mwalimu wako wa taaluma, na mimi naona vibaya, mimi heshima nilokuwa nayo kwenda shuleni nikakuta matatizo yako wewe. Baada mimi ya kwenda pale nikasifiwa, mwanao mzuri, mwanao anafanya vizuri, mwanao hivi, ukanipa mimi furaha, na kwenda kule kupata malalamiko na mauzi. Wewe unaondoka shuleni unavyotaka muda mrefu. Wewe shuleni ukishatoka recess unakwenda unapopajua. Wewe kimasomo umeshuka, umeshuka kimasomo, ufanye vizuri. Wewe ukiondoka shule recess urudi tena, muda mrefu hudhurii shule, baadhi ya masomo uyafanye kabisa. Sasa mimi nimehuzunika sana kwa hili. Wewe nakuona mpumbavu wa mwisho. Mimi natumia jitihada zangu usome, halafu mamako anakuchekea, wala ripoti zako hana wala jui. Kiwango, unajua hili ripoti, hili jambo unalifahamu?
Baba Mariam, hivi unafikiri ukiongea kwa sauti ukamfokea mtoto ndo ataelewa? Mweleweshe taratibu, ataelewa tu. Kwa sababu gani? Mariam hapa asubuhi anaoga, anavaa nguo za shule na hela ya shule tunampa, na anaondoka muda wa shule wa kawaida na anarudi muda wa shule. Sasa huyu mwalimu anayeleta mashtaka, sijui shida iko wapi. Eti Mariam?
Ndiyo, ni kweli kabisa mama anachokisema baba.
Shuleni kwenu kuna watoto wangapi au darasa lapi? Sio namwangalia yule kuuliza, niulize mimi na kujibu. Shuleni kwenu kuna watoto wangapi? Yaani watoto wote wasionekane. Wakati huo anasifiwa anafanya vizuri, mbona aliko anaonekana? Sikiliza, acha ujinga, kulea ujinga. Huu acha kulea upumbavu. Huyu ana nafasi yake, wacha mimi nifuatilie anayofanya. Alafu wewe unanivunja moyo mimi. Wewe unamvunja moyo huyu. Haya sio malezi nakwambia mke wangu. Eh? Hapo unamharibu huyo. Baada ya kumjenga unamharibu. Huyu mtoto wa serikali. Au kwa wewe kusoma wewe unataka asisome? Wanawake mmepewa nafasi ya kusoma, mmepewa nafasi kila kitu huu wakati wa Mama Samia. Alafu huyu unataka awe mpumbavu mjinga au changudoa au akajiuze Kinondoni makaburini. Kama anapofanya kosa watu wanaliona kosa lake. Walimu wa taaluma wanaelewa watoto Kushinda sisi wazazi. Walimu wanawaelewa hawa. Kwa hiyo wanachozungumza wameamaanisha, na imekuja barua.
Baba Mariam, hebu ongea taratibu, mtoto ataelewa tu. Halafu huko shuleni unakotaka kwenda unapoteza muda bure tu, kwa sababu kila siku shule anaenda mume wangu.
Sasa kama mimi sijaenda mimi shuleni baba yake, na mimi nimeletewa barua na mwalimu wa taalimu wa taaluma, ataenda nani? Hebu afikiri ataenda nani? Ana baba mwingine? Barua imeletwa na mwalimu wa taaluma hii hapa chuma. Nimepewa matatizo yake yote lukuki. Mimi kesho naenda shuleni kwako, kwa sababu wewe sasa hivi unajitia wewe manjilinchi, wewe sasa hivi unajitia aunazo, wewe sasa hivi unajitia umepinda, wewe sasa hivi unajifanya wewe kishandu, unajifanya wewe sister du, unajifanya wewe sasa hivi mtoto wa mjini, mtoto wa Kinondoni. Sasa wewe matatizo yake nimepewa fullback tu, ana mengi zaidi hapo, wewe unatetea. Sasa kwa taarifa yenu nyinyi nakwambieni, hasa wewe, kesho mimi na wewe mguu kwa mguu, ngadu kwa ngadu, pampa tu bampa, mpaka shuleni kwenu kwa mwalimu wenu. Naenda kusikiliza kikao, naenda kufuatilia mambo yake. Nikija kugundua una matatizo lukuki, mambo mengine umeongezeka, utanichukia, nitakuchukia, nitakumaindi, nitakumaindi Mariamu, nitakumaindi, nitakuonesha kama mimi ni muuni wa zamani, sina huruma. Mimi mzuri kwa sura, lakini nina roho mbaya na kisasi changu cha Kiisraeli hakiishi. Mimi kesho nakupasua kichwa.
Lakini
Oh, yeah. Karonao na nikaiona kesho, kwa maana hata leo si kesho na waza jana. Yani mimi nakupa moyo, mwenzangu alinipa mateso, unanitesa na sio wangu, napendaga sana wewe, mimi nakupenda kweli, we mwenzangu ujali na unaona kawaida tu kukicha ajali inauma moyoni, changanya changanya kachumbari kabomu la machozi unanilizaga, ni vipi nilingiaga ama unatumia madawa mala nafumania